Nimekuwa siku nzuri sana ambayo Mungu ameifanya, tutafurahi na kuishangilia. Eske tunaweza tena shangilia Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele? Nasema tushangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya, amen. Nashukuru Mungu kwa upekee kuona kwamba nimesimama hapa, ni neema ya Mungu. Nashukuru baraza na kanisa lote, Mungu awabariki sana. Dimanche passé nisimama hapa nikasema Mungu alinifanya baba mshamuka mzazi wa jamaa ya watu wane na watano iko na kuya munjia. Mara leo nabadilisha, niko mchamuka mzazi wa jamaa ya watu watano. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya! Ile baraka ya wazazi walinibarikiaka siku nilifanya ndoa imetimilika. Paske walikuwa niambia aseme uzale papa uzale mama. Amen. Sasa nishazala viela nishazala me. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya. Amen. Ibinti dogo ya mkartie kama ilibisikilia wapi ikanikuta munjia ile jana, aseme urudie kwa kukwe miva. Na mimi nikajiuliza, naona yo ya kule unavijua eh? Amen. Bwana Yesu atusaidie sana. Mara nyingine zile masuo tuko nazichunguza mzuri, tusikuwe na suatana suatana kila kitu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mchungaji anatuambia turudie kuna akili. Amen. Amen. Kama unapenda Yesu shangilia tena kwa makofi na vigelegele. Amen. Leo tutasema juu ya aina tatu za amani ambazo Roho Mtakatifu anafundisha kanisa. Amen. Tunaenda kwa ile tu hatua ya Kipentekoste, tuangalie kiini ya Kipentekoste. Kwa nini kanisa la kwanza liliitwa Pentekoste? Kwa nini kanisa la kwanza lilifanya miujiza? Kwa nini kanisa la kwanza habakukua na transfere kuma hopito? Kama balimuletea mgonjwa hata sema hii kai inanishinda, mimi nalomba transfere. Hapana. Kanisa la kwanza ilikuwa genre ya kanisa ambao mtu akikufa banasema mwende muite Petro, mwende muite Petro, mwende muite Petro. Hakuna bya transfer. Na Petro akifika nasema Dorcas, yani Tabita na kuamuru amuka, na Dorcas anaamuka. Tunataka kuona jinsi gani Roho Mtakatifu anafundisha kanisa aina tatu za amani. Amen. Amen. Tutasoma ndani ya kitabu ya Isaya 54 mstari wa 7 mpaka 10. Mwenye anapata katika lugha ya Kiswahili anatusomea Isaya 54:7. 54:7 à 10. Ni pale ndio kwenye tutaona aina ya kwanza ya amani ambayo Roho Mtakatifu anafundisha katika Biblia makanisa, ili Pentekoste ipate kurudi tena makanisani.
Kitabu cha Isaya
Isaya
54
54,
mstari wake wa 7 hadi 10.
tufuate mzuri mstari wa 7 mpaka 10.
Kwa kitambo kidogo
Kwa kitambo kidogo mimi Mungu nilikuacha,
nimekuacha, lakini kwa rehema nyingi
lakini kwa rehema za mingi sana nitakurejea tena.
nitakukusanya. Kwa ghadhabu ifurikayo
Kwa ghadhabu ifurikayo
nalikuficha uso wangu
mimi Mungu nilienda mbali nawe usiweze kuonekana mbele ya uso wangu kwa dakika moja.
dakika moja, lakini kwa fadhili za milele
Kwa hizo fadhili za milele
nitakurehemu,
mimi Mungu nitakurehemu, asema Bwana Mwokozi wako.
asema Bwana Mwokozi wako. Kenda, kwa maana jambo hili limekuwa kama maji na nuru kwangu, maana Kama nilivyoapa ya kwamba maji ya Nuhu hayatapita juu ya dunia tena,
Kwa maana jambo hili limekuwa kama maji ya Nuhu, maji ya Nuhu kwangu, kama vile nilivyoapa siku ile nikasema maji yale hayatapita tena duniani kuangamiza wanadamu.
kadhalika nimeapa ya kwamba sitakuonea hasira
Ninaapa siku ya leo, Mungu iko nasema hata kuonea hasira
wala kukukemea,
na hata kukukemea.
maana milima itatoka na vilima vitaondolewa,
Milima inaweza toka na vilima vinaondolewa,
bali wema wangu hautaondoka kwako,
bali wema wangu kwako hautaondoka.
wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akurehemuye. Amina.
Anasema wala agano langu la amani, agano langu la amani alitaondolewa kamwe, asema Bwana mwenye anakuonea huruma. Amen, amen. Anasema milima inaweza pinduliwa, milima inaweza kuondoshwa, nyota zinaweza anguka toka mbinguni, lakini Bwana analapa, anasema agano lake la amani alilolifanya na wewe alitaondolewa wala alitavunjika, asema Bwana anayekurehemu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kunakuwa aina tatu za amani ambazo Roho Mtakatifu anafundisha kanisa, na hizi aina tatu ni siri ya nguvu za Mungu na madhihiriko yake katika kanisa. Amen. Tunaendelea na hii atmosfere ya Pentekoste, lakini Roho Mtakatifu analenga roho ya mtu mmoja ipate kugundua amani. Amen. Na amani ya kwanza tunaita amani ya agano, wala amani pamoja na Mungu. Mfrançais tunaita la paix avec Dieu. Amen. La paix avec Dieu. Amani pamoja na Mungu ina maana kusema nini? Mbele tuseme kitu ya amani, inamaanisha mbele amani ikuwa kulikuwa kwanza vita ama ugomvi ama conflit entre nous et Dieu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana wote wamefanya dhambi na kutengwa na utukufu wa Mungu. Ghadhabu ya Mungu ilikuwa juu ya kila mwanadamu, tulikuwa en conflit avec Dieu. Na ile conflit ina persiste kwa wale wote ambao hawajamwamini Yesu Kristo. Amen. Lakini kwetu sisi tuliomwamini Yesu Kristo, Mungu anaapa, nyinyi mlioniamini, mimi naapa, agano yangu ya amani haitavunjika kwenu. Warumi 5 mstari wa kwanza anasema, étant donc justifiés par la foi, nous avons la paix avec Dieu par Jésus-Christ. Kisha kuhesabiwa haki kwa njia ya imani, tuna amani pamoja na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Mmoja ashangilie jina la Bwana wetu Yesu Kristo. La paix avec Dieu, wala amani na Mungu inapokewa kwa njia ya imani. Kama hujamwamini Yesu Kristo, hii amani haiko juu yako. Na mafundisho ya leo inalenga kuleta jibu kwa nyimbo nzuri ambao waimbaji wametuimbia siku ya leo. Inasema kwamba tutakuwa wapi kama hatuende mbingu? Hapa ndio kwenye tutakuwa. Anasema, Bwana, ningejua mwisho wangu itakuwa namna gani, moyo wangu ungekaa kwa nini? Kwa salama. Hiyo salama ambayo Roho Mtakatifu anafundisha inapokelewa kwa njia ya imani. Kwa hiyo wote waliomwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao wanapokea salama hii ya kwamba Mungu anaapa juu ya wale waliomwamini kwamba hawatapotea milele, wana uzima wa milele.
Kwa hiyo ni jibu kwako mpendwa, wewe mwenyewe umemwamini Yesu Kristo, moyo wako ukae salama, sababu umemwamini Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, na ni mwaminifu kwa ahadi yake. Anasema wote waliompokea anawapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu na atawafufua siku ya mwisho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kuna mwimbaji anasema aseme, kuacha dhambi ya upendi, kuamini Yesu na bude, hiki kimwili kitaoza, kitabakia mbudongo, huko maisha prekufa. Kuacha dhambi ya upendi, kuamini Yesu na bude, huko maisha prekufa. Hiki kimwili kitaoza, kitabakia mbudongo, huko maisha prekufa. Utaenda wapi master? Utaenda wapi sister? Ukidae sai, utaenda wapi master? Ukidae sai, utaenda wapi sister? Ukidae sai, kwacha zambi ya upendi, kuamini Yesu na bude, uko maisha prekufa. Hiki kimwili kitaoza, kitabakia mbudongo, uko maisha prekufa. Utaenda wapi master? Ukidae sai, utaenda wapi sister? Ukidae sai, utaenda wapi master? Ukidae sai, utaenda wapi sister? Bwana Yesu atusaidie sana. Bahati yako mbaya ukufe na kuamwamini Yesu Kristo. Amani hii iko tu kwa wale ambao wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wao. Malheur à toi de mourir sans Jésus-Christ. Ndio utakomprendre kama filme haikuwe bongo. Mungu anasikia banasema aseme Mungu wa agano la kale na Mungu wa agano jipya hawakuwake sawa sawa, parce que agano la kale ulikuwa unafanya tu fio na kuua pale pale, lakini agano jipya ndafanya vyote mimi napenda na hata nifaa kitu, hakuwe tena na hasira papa, hakuwe tena na hasira jua ishalapa agano ya amani hata kumenacer mekuko siku ya menace. Kuna siku ya menace. Ose de mourir sans Jésus, utaona kama menace ya Mungu inakuwaka. Ose seulement. Ose, subutu ukufe bila Yesu. Subutu uendelee na ile maisha huko, subutu utaona kama maisha ya Mungu inakuwaka. Amen. Cette paix, elle est recevable uniquement par la foi. Ndio baimbaji bana tuambia aseme hata niimbe, hata nihubiri, hata nitoe, hata nife nini, kama mimi na raté. Ça veut dire que unaweza imba, unaweza hubiri, unaweza toa, unaweza fanya mafungo, unaweza fanya cha kumi na una raté. Maisha ya Mungu haifanyi yake yako hypocrisie. Wanasema Mwenyezi Mungu haziakiwi, haziakiwi papa. Ukipanda kwa mwili utavuna kwa mwili wa uharibifu. Amen. Mwenyezi Mungu haziakiwi. Usiwaze aseme Mungu anasahau sasa uko nafaa vile. Uko nafaa vile uko afaa, usiwaze anasahau, iko na siku yake, siku yake. Hii délai ndio délai yako ya kukuwa na amani na Mungu. Pima usubutu ukufe na ukumwamini Yesu Kristo, utaona. Bwana Yesu atusaidie sana. Elle est garantie jusqu'à la mort ou au retour de Jésus-Christ. Hii amani ambayo ya kwanza, amani pamoja na Mungu iko na garantie, iko na délai. Délai yayo sahi yote Mungu atakumenacer, Mungu atakufaa kitu, daira na kuencourager. Kama unaiba kaendelea iba, haiko na kumenacer, iko njo na kuencourager. Kama unafahamu ya mbaya endelea vifanya, haiko na kumenacer, iko njo na kuencourager. Kisha pima mwa délai yenye alikuwa nakupatia ukufe, wala Yesu akuye na ungali vile. Iko na délai hii amani. Ni amani ya kujirassurer kama niko na amani na Mungu mwa hii délai ningali kudunia. Zuke kufa hata baite bishop, hata baite malaika akuombe rehema, hautapata rehema. Ni saa hii njo saa yako. Banjilisi wanasema demain pourrait être trop tard. Amen. Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Cette paix est basée uniquement sur l'œuvre accomplie de Jésus-Christ. Wala kwenye ile amani pamoja na Mungu inaikala ni kwa yale ambayo Kristo amefanya, hapana kwa yale unayoyafanya. Ndio pale wanasema aseme hata niimbe hata nifea ni zero kama sifiki. Na njia moja ya kufika kule ni Yesu Kristo na yale aliyoyatimiza msalabani. Shangilia tena Yesu, we mwenyewe uko mulokole, we mwenyewe uko mulokole, shangilia Yesu bien parce que we tangu leo moyo wako ikae na amani, sababu umemwamini ule Yesu. Moyo wako tu ikae na amani. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Il y a un danger qui va frapper le monde, lakini haita frapper batu yote biko mudunia. Mungu aishalapa, anasema sitaangamizaka wenye haki na wasio haki. Aishalapa. Na sa mwaye ya kutuma asiangamize wenye haki na wasio haki, anaambia na wakati wa Noa, anaambia Noa afanye nini? Ajenge safina. Kila mwenye ataingia mwele safina atapata kupona, gharika haitammeza. Na wakati ya Yesu anaambia Yesu ajenge msalaba, kila atazamaye nyoka ile atapata kupona. Yesu ndio safina ya temps moderne. Kila wote ambao wamekuwa ndani ya Kristo wameéchapper la mort et la seconde mort. Amen. Ukirater kuingia mwa ile safina, yani Yesu Kristo, gharika iko na kia dunia itakulogota. Bwana Yesu atusaidie sana. Aina ya pili ya amani ambayo Roho Mtakatifu anatufundisha ni amani ya Mungu. Hapana amani na Mungu, mais amani ya Mungu. Le genre de paix que Dieu seulement donne. Amen. Kuna aina mbalimbali ya amani, na hii amani moya ni amani ya Mungu. Jean 14:26 à 27 anasema huyo Roho wa kweli, msaidizi ambaye Baba atamtuma, atawaongoza kwenye kweli yote. Kisha kwa mstari wa 27 anasema aseme, mimi Yesu Kristo ninawapa amani, siwape gisi dunia inaipanaka, mais amani yenye ninawapatia ninaipatia gisi mie Yesu mimi naipanaka. Maana Yesu iko na amani yake na dunia iko na amani yake. Angalia depuis watu ya mudunia walianza tafuta amani, baitoshe wapi? Amen. Amani ya mudunia njo kumaanisha masasi haziko alia, abiko naingilia watu, watu biko napata makazi na wanapata lare facilement. Ile njo amani ya mdunia. Mais amani ya Yesu, ile amani, le genre de paix que Dieu donne, ni amani kwanza ya roho. Amen. Ni amani kwanza ya roho, inapishana na ile amani ya mdunia. Amani ya mdunia ni ya nje. Kalisasi tu kakapiga, ile amani inavunjika. Baka kuingilia wanabeba lare zilikuwa na epanye, ile amani inavunjika. Subutu tu kwako ukwe bila pusi, kisha unakuwa na mapanya zitaingia makale ka kese ka triplese zinaronje ule usando lare, amani yako inaruka. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Mais amani yenye Yesu anapana, hata unapita katika maji hakuna woga, hata unapita kwenye bonde la uvuli wa mauti hautaogopa mabaya, sababu Bwana iko pamoja na wewe. Le genre de paix que Dieu donne haigarantiri aseme mateso itakuwa hata mu mateso. Ninaburudika, ninaburudika, ninacheza, ninacheza. Amen. Amani yenye Yesu anapana ni amani ya moyo kwanza. Ndio wakati Yesu anawaambia wa mitume aseme twende tuvuke ngambo. Wakati wanaingia mule zaruba inakuya, mwanaume aishalala zamani iko ampea, hana na woga. Mais bamasa wenye habana hii amani ya kimungu boye banaanza tupa mai, banaleta mabegeti, banashota mai, banatupa, bana paniquer, banajiinquiéter. Kisha ndio banaenda mwambia se mwalimu, haikwambie kitu kuangamizwa kwetu. Yesu anashituka anasema ase kuna nini? Ase mbona tunatangamia vya useme hata kitu. Anasimama anasema kimya, amani iwe, na bahari inatulia na amani inakuwa. Amen. Ndio wa mitume wanashangala, huyu ni mtu wa aina gani? Hata bahari na mtii.
Bahari itakutii uniquement si ton cœur est en paix. Les gens de Pentecôte de l'église du temps moderne inaomba Bakristo bawe na amani ya ndani. Hakuna kitu Mungu atatenda na wewe, hakuna kazi Mungu atatenda na wewe kama moyo wako haina amani. Ndio maana kila wakati Mungu anatatuma mtu anamwambia usifadhaike moyoni mwako, amini ni Mungu Baba na mimi pia. Amen. Mungu hawezi tumika na wewe na hayakwambia ne t'inquiète pas, usiogope. Anataka fanya miujiza ya kuzala Yesu, anamchomekea Maria, salamu we Maria, usiogope, Bwana yu pamoja nawe. Haleluya! Le genre de paix que Dieu donne, ndio ile amani zenye ziko sasa. Petro banamwambia kesho asubuhi tunakukata kichwa, banamfunga mashene kumikono na kumigulu, banamulaza muprison, banafunga, anayua hapa sitatoroka mimi mwanaume, kesho atauawa, lakini mwanaume anangoroma. Mwanaume anangoroma na anayua kesho biko namukata kichwa. Quelle paix mon Dieu, quelle paix, quelle paix, quelle paix. Unaweza lala hata mu magumu, unaweza burudika hata mu shida, hata mu machozi, paske unayua ziki yetu iliyo nyepesi ni ya muda kitambo. Le genre de paix que Dieu donne. Dunia haiwezi kuwa na amani ya vile. Ai ndio banaweza kuingilia na unasema hakuna shida, mufe vyote vile mnapenda kisha mwende na amani. Bana kunyang'anya telefoni unasema na charger hii wao. Na charger hii wao. Na power bank nilikuwa natumikisha njoo hii wao. Quelle paix! Roho Mtakatifu anatuchunga tufike pale, ndio utaona kazi za Bwana. Bwana Yesu atubariki sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Elle a le rôle de garder le cœur loin de l'iniquité, loin de l'inquiétude et de la peur. Wakati woga inaingia moyo wako, nguvu za Bwana zinakosekana. Angalia Petro, Mungu anamwambia, Yesu anamwambia, anajiuliza, anasema kwanza Yesu anakuya iko natembea yule ya mai. Bamitume wote banaogopa. Wakati banaogopa, Yesu anabarasire paske anayua nguvu za Bwana zitaonekana selma kama habana boga. Anawaambia msiogope, ni mimi. Lakini Petro anasema kama ni wewe, niambie na mimi nitembee yule ya mai. Franchement, Petro akatoka mubato, akatia mgulu chini, akatembea. Piga un pas, piga deux pas. Biblia inasema akatosha macho kwa Yesu, akaanza angalia zaruba, akaanza angalia upepo, boga ikaingia ndani ya moyo wake. Petro akaanza zama. Na sasa Petro alianza zama, Yesu akamwambia, kwa nini uliona shaka mtu wa imani hapa? Parce que sa unaangalia maprobleme, sa unatosha macho ku Yesu, unaanza angalia maprobleme, moyo wako itatiwa uchungu, moyo wako itatiwa mainquiétude, moyo wako itatiwa woga na mashaka, na pale nguvu za Mungu hazitadhihirika maisha yako. Hata kama ulianza kwa roho, pale umeingia kwa mwili, nguvu za Bwana zitapotea. Ndio utakuwa unajiuliza, mbona nilikuwa naona maono kila yote unaanza ona biko na kukimbiza mangombe zenye ziko na mimeno za mabisu, manyoka, unalota basha kunika, unalamuka kwako basha kuongola mumanywele. Amani ishapotea. Ushaanza njo tazama vya mudunia. Amani ishapotea. Wakati Petro alitosha macho kwa Yesu, akaanza tazama mawimbi na zaruba, akaanza kuzama. Akaanza kuzama. Quelle connexion kuko kati ya roho yenye inquiétude na mai yenye ilikuwa na kusupporter isikusupporter tena? Est-ce que mnajua physique bien la loi de la pesanteur? Ndio useme unaweza, hakuna kitu yenye unaweza tia muhewa wala chini ya mai kia kilo kishunde zambi. Mais à cause ya Petro iko naangalia njo Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme. Zaruba iko na mawimbi iko, lakini anaweza tembea yule ya mai kama na baki iko naangalia Yesu. Mesatu anatosha macho kwa Yesu, anaanza tazama maproblem, anaanza tazama magonjwa, anaanza tazama umaskini, anaanza tazama jinsi watu biko naingiliana, anaanza tazama Ebola, corona na hivi vyote vyenye tuko napitia, baba sina shindo hata niwaseme ae. Anaanza tazama mataksi, anatazama, anatazama, anatazama. Nguvu ya Mungu ilikuwa na kusoutenir inaanza isha, unaanza kuzama. Kisha ndio tuko najiuliza, nguvu ya Bwana imeenda wapi?
Bamingi tushabakia kuangalia vitu ya mdunia. Personne ne se focalise sur Jésus. Kila mtu na mie ndapata yangu aye. Gari yangu nitaiuza siku gani? Na mie watoto wangu watakomala aye. Na mie, na mie, na mie, nous regardons les choses matérielles. Lakini Paulo anasema sisi tuwatazama vile visivyoonekana, hatutazame vinavyoonekana, sababu vinavyoonekana ni vya muda, lakini visivyoonekana vinadumu milele. Amen. Cherchez les choses d'en haut où Christ demeure à la droite de Dieu. Affectionnez-vous aux choses d'en haut. Les choses de la terre sont éphémères. Haleluya! Haleluya! Biblia inasema msisumbukie kitu chochote, bali katika kila jambo pamoja na kuomba na kusali na kufunga, haja zenu na zijulikane na Mungu. Mstari wa 7 inasema na amani ya Mungu ipitao maarifa yote italinda roho zenu na kuzihifadhi. Amen. Amani ya Mungu ipitao maarifa yote italinda roho zenu. Wafilipi 4:6 mpaka mstari wa 7. Amani ya Bwana ilinde roho yako asubuhi ya leo. Ili ile nguvu ya Bwana yenyewe ilikuwa na kusoutenir mu maproblem ikusoutenir tena siku ya leo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa ya hii siku za mwisho, tuna lazima ya watu ambao hata wanawaambia tunataka tupa mumoto kama muabudu shetani. Banasema mfalme, tunakuheshimu lakini hatutaabudu, maana Mungu wetu ana uwezo ya kutuokoa na hii moto, na kama hatuokoe hatutaabudu Mungu wako na hatutaabudu sanamu zako. Kama kanisa tunakosa assurance ya hivi wakati wa maproblem, nguvu zetu zitakuwa chache sana. Biblia inasema ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Je suis venu répondre à la question que beaucoup d'entre nous se posent. Jua nini ya eglise ya Kipentekoste haina nguvu tena? Eglise ya Kipentekoste imezimia siku ya taabu. Imezimia siku ya taabu. Hii siku ya taabu ndio ingepaswa kuwa siku ya kuamuka, maana wakati giza inakuwa nene, wale ambao ni nuru za ulimwengu ndio wataangaa sana. Haiko ndio kuzimika sasa. Sasa shie wenye ni nuru ya ulimwengu ndio tushaanza angalia giza zenye ziko napitikana mudunia. Usiangalie maprobleme zako. Tazama Yesu. Tazama Yesu. Tazama Yesu. Yesu anaambia Nikodemu kama vile Musa alivyoinua nyoka jangwani. Musa aliinuaka nyoka zilikuwa na luma batu. Lakini kila mwenye hata nyoka isha kuluma sumu inatafika kuroho, ukiangalia ile nyoka ya shaba unapona. Sasa hivyo hivyo alivyoinua nyoka jangwani, kama unatazama Yesu, peu importe probleme yenye nakufikia, utapata kupona tena. Usikubali mateso yako ikuangamize. Mwimbaji anasema usiogope mateso ya Mungu anakujua. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Kanisa, tutoshe macho kwa probleme, tutazame Yesu. Tazama Yesu. Tazama Yesu apate kukupatia amani ambayo itakulinda na kukupa nguvu wakati wa shida. Amen. Amen. No, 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 no. No, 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 no. No, no, no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Unisaidie tupige kale kapapio kidogo na kisha nimalize. Waliamini neno lake Mungu watapata nguvu kuwa washindaji, kwani Bwana Yesu alituahidi atathibitisha neno kwa nguvu. Sina nguvu ya shida, shida. Mungu
Watatu,
nguvu
nguvu ya
Haleluya. Waibrania 12 aina ya tatu ya amani 12:4 inasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu, pasipo huo hakuna mtu ambaye atakayemwona Bwana. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Amani ya mwisho ambayo Roho Mtakatifu anafundisha kanisa haiko yenye kama unapenda unatafuta, kama haupendi unatafuta. Ni recommandation, ni shurti. Tunatakiwa sisi ambao tumepokea amani ya kimungu kuipana kwa watu wote. Point ya pili nasema hiyo amani iko seulement possible si nous fixons les yeux sur la gloire à venir et non sur les souffrances du temps présent. Amen. Hakuna kisu utakuwa na amani na mwingine kama uko na angalia vya sasa. Kama unaangalia vya sasa hauwezi kuwa na amani. Na hii kesho ni kesho yenye iko nguvu sana, na wale ambao wameokoka wamejaza roho kikamilifu ndio wanaweza iwezi. Imagine toi, mtu anaua mtoto yako, mchawi anaua mtoto yako, kisha anamkula, bakanibali banamkula, banabakia na hii mkono ya hii Mungu, anabakia na hii mkono ya pata hapa, et puis il vient il te dit bonjo vile pasteur, tulisikia mafundisho yako ya msamaha, sasa mimi nasikia moyo wangu inachomwa, mimi nakia unisamee. Unisamee nilifanya nini? Aseme shenjo tulikulaka ule mtoto yako na preuve ni mkono hii yenyewe hii ingali inabakia, ndio preuve hii. Utasamee au utasamee? Utatwala mpanga au utatwala? Bwana Yesu atusaidie sana. Hii kutafuta kuwa na amani na watu wote iko seulement possible kama hauko naangalia vya sasa, kama uko naangalia vile vijayo. Kuko mtu mwenye juu iko naangalia vya sasa anaweza poteza utukufu ule wake ujayo. Mungu anatayarishia watakatifu utukufu, lakini kama unaangalia vya sasa unaweza rater ile utukufu. Paulo anasema je traite durement mon corps, je le tiens assujetti, je le tiens assujetti de peur que moi-même je ne sois désapprouvé après avoir prêché aux autres. Paulo na ndio Paulo. Kama unatazama vya sasa, yawezekana. Kwanza nilishukuru Mungu juu ya nyimbo ambayo tuliomba. Hakuna beniko hubiri, niko fatu repetition ya nyimbo yenyewe tulikuwa naimba. Amen. Bwana Yesu sasa sisi tuliprepare fasi mwa hakuna. Ni Roho Mtakatifu anafundisha kanisa aina tatu za amani. Amen. Amen. Anasema katika Mathayo 5 mstari wa 9, heri wale wapanao amani, wao wataitwa wana wa Mungu. Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés de fils de Dieu. Amen. Engine alama ya kukua mwana wa Mungu anasema wale ambao wanaongozwa na Roho Mtakatifu wale ndio wana wa Mungu. Vile vitu viwili vinapatana, parce que quand tu procures la paix, ni Roho Mtakatifu ndiye anakufundisha kupana amani juu ukuwe mwana wa Mungu. Amen. Ya mwisho tunamaliza na hii recommandation ambayo ninaacha kwa kanisa, tufanye nguvu yetu yote kama kanisa, tuinsiste tena kwa hii mambo. Wakati Petro samani iko nafundisha nasema mambo haya ni munayajua, lakini nilipendelea sana kuwakumbusha nayo wakati ningali bado ndani ya hii hema. Wakati Bwana atadeside nitoke mwa hii hema, ndio sitaikumbusha tena. Wakati ningali mwa hii hema nitaikumbusha tena. Kanisa, tufanye decision ya kukumbusha watakatifu mambo haya. Frère Patrice alisemaka église musala kote ya bato enlèvement. Soki église na yo batiaka enlèvement te bima na église wana. Église musala, kazi ya kanisa ni kwambie batu Yesu anakuja upesi. Iki kimwili kitaoza, tabakia mbudongo, uko maisha apre kufa, taenda wapi kaka? Ukidae leo, taenda wapi sister? Ukidae sai. Tusimame tuombe Mungu. Tusimame tuombe Mungu. Na hii siku ni siku ambayo Mungu alitayarisha ili kanisa ipate kujiposer les questions les plus essentielles de la vie de l'homme. Hakuna mahubiri ya umuhimu sana katika kanisa kama haya ambayo Roho Mtakatifu anafundisha kanisa saa hii. Wewe uko na katala sameana, wewe uko na katala saidiana, wewe uko na katala tumikia Mungu kwa roho na kweli. Ukidae saa hii, ukidae saa, pima tu dae saa hii, pima pima.
Ni wakati ya questionnement sur ce que nous faisons, sur ce que nous priorisons. Bien uko na prioriser, ni wakati ya kujiposer ma question, est-ce que Mungu ndio natia wa kwanza? Anasema seek ye first the kingdom of God and his righteousness. Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na yale mengine yenye tuko na prioriser ma futilité, Mungu atatuzidishia sisi pia tunatafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake. Karibu ujiombee, lilia moyo wangu, lilia moyo wako, moyo wako, ambie Mungu akusaidie. Inua moyo wangu ili mimi nizungumuze nawe. Inua moyo wangu ili mimi nizungumze nawe. Baba, inua, inua, haleluya, moyo wangu ili mimi nizungumze. Baba, inua moyo wangu ili mimi Oh, Baba Mtakatifu, mara mingi shida zasumbua moyo wa wanadamu mpaka wengi wetu wanaogopa na kujiswali maneno mengi juu ya nini Mungu ameniacha, juu ya nini mie maisha yangu iko hivi. Lakini Bwana unasema tusijisumbue na jambo lolote, bali katika kila jambo pamoja na kusali na kushukuru haja zetu zijulikane na Mungu, na amani ya Baba Mungu ipitayo maarifa yote italinda roho zetu na kuzihifadhi. Baba, kupitia Roho Mtakatifu twaomba utufundishe tena amani ya kweli, amani ambayo wewe unapana, si kama amani ya dunia hii. Ninajua matajiri wa mingi ambao ni mamiltimilionea, lakini kwa sababu ya kukosa amani ya roho balijitupa yule ya manyumba zao, bakaanguka mpaka chini na bakafariki kwa kukosa amani. Sisi tulio ndani ya Yesu tumepata amani ya kweli, tume watajiri kuliko wale wa dunia hii, sababu wana vyote lakini hawana amani ya kweli. Hiyo amani hata wakati wa shida, tegemeo yetu inabakia Mungu. Hatuende kwa mizimu, hatuende kwa shetani. Hata wakati wa magumu, tegemeo yetu ni wewe, maana mteteaji wetu ni wewe. Kalero flasi bregatonegai rample vradastovelika gonkra kastaveli aturadai. Siku hizi asema Bwana, sio wakati za kubembeleza, sio wakati za kubembeleza watu. Mwenye anapenda kuchelewa anachelewa, mwenye anapenda kutii Mungu anatii, mwenye anapenda kuheshimu Mungu anaheshimu, mwenye anapenda uvuguvugu anafanya uvuguvugu. Maana kuna siku hiyo aliyoiandaa Bwana, siku ya hasira na ghadhabu yake. Wote ambao hawakumwamini na hawakumtegemea kwa roho na kweli wataona ghadhabu hiyo. Lakini sote sisi tuliomwamini Mungu ni mwaminifu na wa haki, atatuokoa na siku ile. Katika jina tukufu la Bwana wetu Yesu Kristo tushangilie, na mchungaji akamilishe maombi haya. Amen.